Mambo vipi sister?
Poa kabisa, za wewe?
Karibu sana.
Asante sana.
Mambo yanaendaje?
Fresh.
Tuko Texas sasa hivi.
Ndio.
Lakini uko jimbo gani?
Mimi niko hapa, nimekuja kwenye convention Texas, lakini nakaa Tanzania.
Yeah. Waka Tanzania.
Ndio.
Haya. Visa imekuwaje mpaka ukaipata kwanza? Tuanzie hapo. Na ni mara yako ngapi kuomba visa?
Hii ni mara yangu ya pili kuomba visa.
Ehe.
Mara ya kwanza niliomba visa mwaka 2013. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 8 tarehe kama 21 hivi.
Mpaka tena unakumbuka?
Nakumbuka, ndiyo.
Kwa kipigo cha hatari.
Niliomba visa na kwa bahati mbaya sikufanikiwa, lakini I never gave up.
Ndio.
Nikasema ipo siku najua nitapata visa na mimi nitakuja Marekani. Lakini nashukuru Mungu, katika zile process za kuomba visa nilikutana na YouTube clip za kwako ambazo zilikuwa zinaelekeza namna ya kupata visa, vitu gani vinaweza vikakusababisha ukakosa visa, ukienda kwenye visa unatakiwa uapie vipi, how to face the counselor, uwe na confidence. Kwa hiyo nikawa nazisikiliza zile videos usiku, nazisikiliza na notes, nikawa na diary yangu na note what to put in mind, what not to do.
Ndio.
Kwa hiyo vile vitu vikanisaidia, nikajua kumbe pia kupata visa ni bahati, lakini pia lazima uwe na vigezo fulani ambavyo vinahitajika na ushow evidence kwamba let's say kama mimi naenda labda ku attend convention, nitaenda nitarudi, I have a family na family ties labda na vitu ambavyo vile vitampa counselor kunipa mimi visa akiamini kwamba mwisho wa siku nitarejea nyumbani na sitazamia.
Ndio. Baada ya kupewa visa ulijisikiaje?
Baada ya kupewa visa kwanza sikuamini, nilifurahi. Nakumbuka ile siku nafikiri ndo niliongea kwa nguvu kuliko watu wote pale ndani. Nikasema thank you God. Sikuamini, nilifurahi, lakini nikaamini kwamba kupata visa ni bahati, lakini hiyo bahati utaipata endapo utakuwa umetimiza vile vigezo ambavyo vinahitajika.
Ndio.
Ndio.
Na ni mara yako ngapi kusafiri nje ya bara la Afrika?
Hii ni mara yangu ya pili.
Ehe.
Yes, hii ni mara yangu ya pili.
Mara yako ya kwanza ulienda wapi?
Nilienda Dubai.
Okay.
Mara ya pili ndo nimekuja hapa Marekani, lakini nishai kwenda nchi hizi za kawaida kama South Africa.
Utofauti ni upi mkubwa ambao umeuona?
Utofauti wa kwanza ambao nimeuona ni kwenye upande wa muda.
Yeah.
Unajua sisi Watanzania hatuko vizuri sana kwenye muda, hatuendi na muda.
Tuna masaa yetu sisi.
Sisi tuna masaa yetu, lakini hapa nimejifunza jinsi ya kwenda na muda na kuwa punctual.
Okay.
Yes. Na utofauti pia kwenye tamaduni, sisi Watanzania tuna tamaduni zetu na huku kuna tamaduni tofauti, ila Watanzania ni wamoja.
Usingizi vipi baada ya kufika Marekani, utofauti wa masaa?
Hiyo kidogo imenipa changamoto, kila saa nastuka kuangalia saa ngapi, saa ngapi, lakini kama leo nimelala vizuri.
Hiyo vizuri kabisa. Vyakula je? Kwa inabidi tutafutie chapati na nani?
Vyakula vyakula kwa kweli tunapata changamoto sana. Chakula kwa kweli ni changamoto, na tunajitahidi hivyo hivyo tusikae na njaa, lakini chakula ni changamoto.
Bado mziki wa hatari. Pole sana. Ila Jumamosi tutakuwa na chakula cha Kitanzania.
Asante sana. Oh,
Watakuwa kwenye mechi ya Simba na Yanga sijui nini, siku kwenye hiyo party whatever, wataka chakula cha Kitanzania.
sawa
Kwa hiyo that will be a good way kurudi kwenye normal maisha ya kawaida kidogo.
sawa sawa.
Kama ukitoa ujumbe kwa mtu yoyote yule pale ambaye anataka kwenda kwenye visa hiyo ya Marekani au ya nchi nyingine anataka kwenda na aidha alishakuomba akakosa, unamshauri nini tena?
Cha kwanza ambacho naweza nikamshauri mtu yoyote yule ambaye anatarajia kuomba visa au anategemea kuomba visa ya nchi yoyote ile, lakini hususan ya sasa ya Marekani, kwanza lazima ujiandae.
Ndio.
Lakini cha pili ambacho naweza kukushauri, usidanganye, uwe muwazi.
Ndio.
Lakini cha tatu ambacho napenda kukushauri, uwe na confidence, ujasiri tunasema, uwe na confidence na vile unavyoelekezwa kwa kupitia clip mbalimbali za YouTube ambazo unajifunza, vizingatie, vinasaidia sana. Hivyo ndio vitu vitatu muhimu naweza kumshauri.
Bwana, mimi nashukuru kuona kwamba baadhi ya video tunazozitoa tunapiga fujo zinasaidia kumbe, na wewe umekuwa ni one of the living proof. Karibu Marekani.
Asante sana, asante, asante.
Enjoy. Asante sana.